Katika kila nyakati huambiwa mtumaini Bwana Mungu wako. Na hii imekuja ni baada ya kuonyeshwa safari ya matumaini isiyokuwa na kuchoka wala kukata tamaa katika familia ya kifalme huko Saudi Arabia. Wengi hudhani kwamba Waarabu wako na pesa, hivyo wanaweza wakafanya chochote. Lakini hili liko tofauti sana. Wakati miaka 20 inatimia kwa mwana wa mfalme kulala kitandani kwa miaka 20, miaka miwili zaidi ya miaka 18 aliyoishi akiwa katika hali yake ya kawaida, akiwa anafanya movementi zake za kawaida kama mwanadamu. Miaka 18
Akiishi maisha ya kawaida, anatembea vizuri, anazungumza vizuri, anafanya shughuli zake vizuri, lakini pia anafanya mambo yake kama mwanadamu wa kawaida. Hayakuwa na stori nzito wala nene iliyoishinda stori ya miaka miwili zaidi, kwa maana ya miaka 20 aliyolala
ndani pasina
kuzungumza, kufanya movement yoyote, kwa maana kutembea au kufanya shughuli ya aina yoyote ile kama mwanadamu wa kawaida, licha ya kuwa kwenye familia ya kifalme, familia ambayo inaweza kufanya lolote au chochote wakati wowote na sehemu yoyote ile, familia yenye pesa nyingi, familia yenye kila kitu, dhahabu na hata mali za kutosha. Naweza nikakwambia neno moja tu ya kwamba
pesa si kila kitu. Unaweza ukawa na pesa lakini ukakosa vitu vingi vya muhimu kama mwanadamu aliye hai. Ilikuwa ni Aprili 18, 2025, bado akiwa katika hali ya kupoteza fahamu tangu apate ajali mbaya ya gari miaka 20 iliyopita. Ajali hiyo ilipotokea ilitokea mnamo mwaka 2005 wakati Alwalidi alipokuwa mwanafunzi katika chuo cha kijeshi huko jijini London nchini Uingereza, ambapo alijeruhiwa vibaya kichwani na kuvuja damu katika ubongo. Tangu siku hiyo amekuwa akihifadhiwa kwenye mashine za kusaidia uhai wake katika hospitali ya King Abdulaziz Medical City jijini Riyadh huko Saudi Arabia. Licha ya ushauri wa madaktari wa kuacha huduma za uhai, baba yake Prince Khalid bin Talal amekataa katakata, akiendelea kuamini kwamba mwanaye anaweza kupona. Kama Mwenyezi Mungu alitaka afe kwenye ajali, angekuwa kaburini sasa. Amesema kuwa imani kuu na moyo wa kifamilia wa kupigiwa mfano. Kwa kipindi chote hiki, Prince Alwalidi aliripotiwa kuonyesha ishara ndogo za uhai kama kuinua kidole au kugeuza kichwa, lakini bado hakurejea katika fahamu yake kikamilifu. Baba yake ameendelea kuwa karibu naye kila siku, kimya kimya, akiwa na matumaini thabiti. Siku yake ya kuzaliwa mwaka huu ilichochea hisia kali kwenye mitandao ya kijamii ambapo watu kutoka pembe mbalimbali za dunia walituma jumbe za maombi na picha za kumbukumbu akiwa na familia. Shangazi yake Princess Rima bin Talal alishiriki ujumbe wa kugusa moyo kwenye mtandao wa X, hapo zamani Twitter, akiandika hivi: "Mpendwa wangu Alwalidi, miaka 21, lakini bado umo moyoni wetu. Ee Mwenyezi Mungu, mponye mja wako Alwalidi." Prince Alwalidi ni mjukuu wa Prince Talal bin Abdulazizi na kitukuu cha Mfalme Abdulazizi, mwanzilishi wa taifa la Saudi Arabia. Ingawa hana nafasi ya moja kwa moja kwenye uongozi wa sasa, uhusiano wake wa kifamilia unamfanya kuwa jamaa wa karibu wa mfalme wa sasa Salman bin Abdulaziz. Hali yake imekuwa mfano wa uvumilivu kwa familia yake na watu wengi wanaoendelea kusali na kutumaini miujiza Ya kitabibu katika siku za usoni. Imekuwa ni matumaini kwa wanafamilia ya kifalme kumwona Alwalidi siku moja akinyanyuka tena, na hata baadhi ya watu mbalimbali ulimwenguni pia nao ilikuwa ni matumaini yao kumwona akinyanyuka tena na kufanya shughuli zake kawaida. Imekuwa tofauti sana kwa upande wa Mungu, na wakati wa Mungu ni wakati sahihi kuliko wakati wa mwanadamu. Miaka 18 kwa furaha na upendo wa familia, miaka 20 ya matumaini ya kuamka tena kwa Prince aliyelala, miaka 38 ya kuishi kwake imetosha kuwa historia ya kuzaliwa kwake, kuishi kwake na kuwa mmoja kati ya wenye safari za kupita hapa duniani na tayari amepita. Pumzika salama Prince Al-Tawid. Baba yako analia, tumaini lake limekata. Shangazi yako anaumia, tumaini lake na upendo uliotukuka kwako imekata. Vyote kwa vyote, kila mwanadamu ni mja wa Mwenyezi Mungu. Amezaliwa, ataishi na atarudi kule alikotoka. Kuna funzo kubwa sana la kujifunza hapa. Wakati ukiamini ukiwa na pesa unaweza ukafanya lolote, amini pia wakati huo ukiwa na pesa na chochote kile, basi kinaweza kikatokea kwa upande wako. Unaweza ukaishi maisha ya mateso, unaweza ukaishi maisha ya furaha, unaweza ukaishi maisha ya kawaida, lakini yote hayo, pesa si kila kitu. Mungu kwanza, mengine baadaye.